Mambo.
Poa, mambo.
Mnaonea hadi watoto wa mkoani.
Sijapenda.
Kwa nini sasa?
Sijapenda. Hichi kipigo kilikuwa kina watu kimeandaliwa. Kipigo cha goli 8 ilikuwa ni tarehe 8. Kuna watu walikuwa wameandaliwa hii dozi, lakini wakawa na jicho la kuona mbali wakakimbia. Kwa hiyo niwapongeze Stand United kwa kuingiza timu uwanjani. Hicho walichopata imekuwa ni maonezi kwao. Yes, tulikuwa mazoezini. Yes, goli nyingi sana hizi. Nitegemea kuona Kia Azizi labda angefunga goli 2, angefunga goli 1, hata goli kadhaa hivi ingetosha.
Wananchi hamna huruma, mngefunga hata matatu mtulie.
Mimi mwenyewe sijapenda alichokifanya Azizi, baba harusi sijapenda, Chama sijapenda. Goli nyingi sana hizo. Goli nyingi, goli 8, goli nyingi sana. Kwa
Lakini mnashindwa kuficha ile clean sheet wananchi siku hizi.
mistake kwenye mpira kuna mistake zinaweza zikatokea. Unaweza ukaona ni makosa yalifanyika, wakaenda wakapata goli. Umeelewa? Kwa hiyo tunawapongeza. Hata yule bwana mdogo umeona amecheza vizuri sana wa Stand United, ndio maana unaona wananchi hatuna baya. Tumempa dogo ameokota. Ameokota chochote kitu. Sisi ni watu tunaopenda mpira, tunapenda vipaji. Bwana mdogo ameonyesha uwezo mzuri sana. Kwa hiyo unaweza kuona ni kiasi gani watu wamemuokotesha pale, dogo kachukua.
Kwa jicho lako sasa kapteni, tuambie namna ambavyo timu yako hii leo imekuburudisha.
Imeniburudisha kwa kiasi kikubwa sana. Kwanza ni namna ambavyo kocha tumeona amepata nafasi, pia tumeona performance. Kwangu mimi Azizi ameni surprise kwa sababu mara ya mwisho ilikuwa KMC hapa, nafikiri kwenye michuano hii alikuwa mzito mpaka kusema mimi kama nahodha kwa Azizi amenenepa kidogo. Kwa hiyo tukamuomba na bibie kule ajaribu kuhakikisha kwamba huyu mtu raha zimekuwa nyingi mpaka amenenepa apungue. Na nimshukuru makocha, benchi la ufundi, kiukweli wamefanya kazi kubwa sana. Mimi ni miongoni mwa watu ambao nilihudhuria mazoezi hapa nafikiri siku kadhaa zilizopita. Nimeona program aliyokuwa nayo Azizi. Ilikuwa ni program ambayo kwa watu ambao tulicheza mpira toka zamani, unaona ni program inaitwa kata upepo. Yaani inapunguza mwili, kata upepo. Kwa hiyo Azizi ile ameendelea nayo mpaka sasa hivi. Kiukweli siku ya leo nimejiridhisha Azizi amerudi kwenye nafasi yake. Kwa hicho alichokionyesha leo kwangu mimi nimelizika, simdai.
Kituo kinachofuata ni dhidi ya Mafande wa JKT Tanzania kwenye michuano hii ya benki ya CRDB.
Yes.
Tupe maoni yako na unafikiri safari hii mtawatoa?
Hawa ni miongoni mwa watu ambao tumewaweka kwenye vitabu vyetu. Wale watu wote ambao tulisema alikisasu haku,
Kwenye red blue, kwenye kitabu chekundu au cheusi?
kile kitabu cha mauaji kipo. Sisi hatuchori na redi. Redio wanachora hao watu waliokimbia tarehe 8. Sisi tunatumia wino mweusi. Wino mweusi nao ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaangamiza. Umeelewa? Kwa hiyo ni watu ambao tutawaangamiza vibaya mno. Kwa hiyo watu ambao wote walidiriki kushiriki kutuferisha sisi kwenye mbio zetu za ubingwa. Mpaka sasa hivi sisi tungekuwa tuko mbali kishenzi. Miongoni mwa watu ambao walituferisha ni pamoja na hao hapa. Kwa hiyo nimefurahi kwamba tunakwenda kukutana nao, tunakwenda kukutana na watu ambao tulikuwa tunawataka kweli. Watu ambao tulikuwa tunawataka kweli.
Na hii ngoma ipigwi pale Ismail. Hiyo ni ngoma mkoani.
Ndio maana nimesema, wewe unafikiri natamba kwa sababu gani? Si tukapige pale.
Kwa sababu ni kwa pale Meja Ismail mnapogopa.
Tukapige pale, unaona kipa anafukia vitu. Hii afukii kitu mtu. Wale achana nao, nakwambia hii ngoma tunaenda kuwachinjia mbali. Yanga hii ya watu, mama nikwambie, yani miongoni mwa timu ambayo sasa hivi, yani sisi kama sio wale maharamia kutufanyia ubabe pale, kutuzuia sisi tusiingie, sasa hizi mngekuwa mnashuhudia nusu fainali tunacheza kafu. Lakini kuna watu walitufanyia ubaya ubwela pale, wakatuferisha.
Kwa bwela umewaingia.
Watu sio watu wazuri, mimi nakwambia. Na ndio maana nakwambia kwamba hata huko walikokwenda, sio wamevuka maji. Kule wale wazee wameondoka nao. Wanaenda kushinikiza meneja wa uwanja tena wa Amani aondoke. Umeona mambo hayo? Lakini sisi tunawaambia huko sio shida zetu. Sisi tuko hapa. Na namuomba Mwenyezi Mungu ya Rabbi. Mwenyezi Mungu pokea dua yangu mie Kizinga kapteni. Hawa watu walete tukutane nao fainali. Nusu fainali wanacheza. Msipowafunga Singida mmetukimbia kama mlivyotukimbia tarehe 8. Na namuomba Mungu jalia kabisa hawa watu waje, wana Yanga ombeni dua. Waje mbio walizotukimbia waingie huku, tuliwakosa kule tarehe 8. Hatuchezi tena nao. Huku wanakuja na huku tutawanasa. Na miongoni mwa vitu ambavyo tumekuwa tukiwaomba serikali, Kamanda Muliro na wengine, hakikisheni hawa watu wakiingia fainali na sisi, popote watakapokuwa wanataka kujifichia, kamateni, pakieni kwenye gari, leta. Kama itapangwa kupelekwa Tanga, kamata Pinpin Kamara, tia kwenye gari, peleka Tanga. Kamata baba Asia, si nani anatoa baba nani yule? Kapombe anatoa baba nani?
Baba Esther, tia kwenye gari, peleka Tanga huko. Yaani wote wale watakamatwa mmoja baada ya mwingine, watatiwa kwenye gari.
Tarehe 20 mmeahirisha game yenu ili muangalie mnyama anaposakata nusu fainali ya kombe la shirikisho.
Walioahirisha sio sisi. Sisi tunazisikiliza mamlaka.
Mtazame mpira.
Hapana, waliofanya hivyo wana sababu, na moja kati ya sababu ambazo nami nimeziona ni za msingi, kwa sababu ni za kibiashara. Wenye haki ya matangazo wanataka waonyeshe mechi ya Jumapili ya mnyama. Alafu pia hawawezi kuonyesha game zote. Watu waonyeshe sisi, waonyeshe na Simba. Kwa hiyo wameamua kuacha kwanza hii, waonyeshe hii hapa na sisi itakayofuata. Kwa hiyo tuwapongeze, ni sehemu ya kibiashara hiyo, kwa sababu ndio wenye haki ya matangazo na huku nako pia wana haki. Kwa hiyo kwetu sisi ni fresh tu. Kwa sababu sisi tunakuwa tuko kule kule nako nyumbani. Sisi kila sehemu nyumbani. Yes.
Kwa mkitoka hapa Tanzania kwa raha mnawaandalia ngapi safari ya kusafisha safisha njia kuelekea kwenye ubingwa?
Sisi tunakwenda Manyara. Tuna safari ya kwenda Manyara, watu wa Manyara tunakuja. Mtupokee, jiandaeni rasmi kuipokea Dar es Salaam Young Africans. Tunakuja kutaka alama tatu. No doubt, yani sasa hivi hatuna cha kupoteza. Tunachohitaji sisi ni alama tatu na ubingwa wetu. Basi hawa wengine waache wahangaike, lakini alama tatu tunazo. Lakini pia kuna haja sana wanayanga kumwombea dua Engineer Hersi, kuombea dua viongozi wetu na wachezaji wetu.
Kwani kile kombe ni cha nini? Mnifafanulie.
Wewe acha bwana, kile kikombe hatari. Kile kikombe engineer, ile tuzo amepata Engineer Hersi ni tuzo bora sana. Moja kati ya vitu ambavyo vimefanya apate ni kutokana na namna ambavyo amekuwa anafanya kazi vizuri, namna ambavyo amekuwa anaunganisha vilabu vingi barani Afrika. Umeelewa? Kwa tuzo ile amestahili. Kwa hiyo Watanzania wote tuna kila sababu ya kumwombea dua Engineer Hersi. Mungu ampe afya njema, aendelee kutupambania. Unaweza ukaona watu mbalimbali wameweza kuthamini mchango wake. Lakini ni hapa tu sisi hatupendani. Umeona ni watu wangapi
Wanauliza mwaka jana kapewa nani?
tuzo ya nini?
Ile aliyopewa Engineer.
Mwaka jana michuano, kwani ngoja nikwambie, hawa watu kwanza wametengeneza hili jambo halina muda mrefu. Umeelewa? Tangu wameanza kulitengeneza mpaka sasa hivi, yeye amefanya kazi kubwa sana ya kuunganisha vilabu vingi. Unaweza kuona namna ambavyo amefanya kazi kubwa ya muunganiko ule. Kwa lazima tukubali Watanzania tujivunie vya kwetu. Tumuombee dua Engineer Hersi, tuiombee nchi yetu. Unaona tu Engineer Hersi mmoja, Mtanzania mmoja anakwenda kukabidhiwa ofisi pale Morocco. Kuna Waafrika wangapi wenye uwezo wangapi? Lakini huyu ni kiongozi ambaye ana uwezo wa kuzungumza, ana uwezo, angalia alivyokuwa anamwaga speech kule. Anaongea na watu wazito, tena vitu vya msingi. Kiukweli kuna watu wanamferisha, lakini sisi binafsi tunamwombea dua sana Engineer Hersi.
Kutane Tanzania kwa raha.
Tukutane?
Tanzania kwa raha.
Ndio, tukutane.
Shukrani sana.
Asante sana.